Halo, ni ndugu yako Yasini Kibiheri na hii ni Swahili Tuts tena. Tumerudi kwa mara ya pili. Tutorial iliyopita tulielekezana baadhi ya tools. Nadhani wengi wenu mmesha practice kidogo, nimeona pale views, mmejitahidi kutizama tizama pale, na baadhi nadhani wamesubscribe katika channel yetu hii ya Swahili Tuts TZ. Kwa sasa hapa ningeweza tu kuwaonyesha kama unavyoona kuna hii layer ambayo imechorwa maduara yameingiliana maduara matatu, ambapo kuna duara la kwanza ambalo na rangi nyeusi kama tunavyoona, kuna duara la pili ambalo na rangi ya njano na jingine nadhani rangi ya purple, nadhani ni purple. Kwa hiyo tutaanza tu kwa kuonyesha kuna tool hii pembeni hapa naenda inaitwa lasso tool ambayo tunaona shortcut yake hapo ni L, na ukiclick L nyingine kama mwanzo tulivyoelekezana unakuja kwenye polygonal lasso tool na magnetic lasso tool. Hii lasso tool kazi yake ni nini hasa? Kwa sababu tuko na layer hii, hii inatolea tu mfano, lakini mbeleni nitaonyesha namna ya kukata picha na vitu vinginevyo kama hivyo. Kwa hiyo kwa hapa tunaona hii lasso tool, tunaichukua lasso tool yetu hii ya kwanza hapa, lasso tool, tunakuja hapa. Kwa mfano tunataka hapo, tunataka kuchora kitu chetu chochote hapo, tunakuja tunachora, tukihold hapo tunachora kwa free hand, tunachora kwa mouse yetu au kama inamaanisha kwamba kama unataka kuchora chochote kile kwa free hand basi unatumia lasso tool. Kwa mfano nataka eneo hili liwe selected randomly tu ili lote hapa, nakuja mpaka pale nilipoanzia ku select. Nikiacha moja kwa moja inakuwa imeselect lile eneo ambalo mimi nimelichora. Na faida yake ni nini? Hapo hapo tukiwa kwenye layer hiyo unaweza ukabonyeza delete, kwamba tuka delete hicho kipande hapa, tuki right click hapa tukasema deselect, manake tutaona tayari tumeharibu lile duara ambalo lilikuwa limechorwa mwanzo. Kwa hiyo kazi yake hii lasso tool ni kuselect eneo ambalo wewe unalitaka. Humu kuna tools nyingi sana za kuselect maeneo ambayo unayataka labda kuyafuta au kuyaharibu, au kama unataka labda ulitengeneze eneo hilo lakini likae kivyake katika layer nyingine, unafanya kitu kama hicho. Hapa nabonyeza Control Alt Z kurudi nyuma, kurudi nyuma, hapo nabonyeza, nakuja na right click hapa nasema deselect, au unaweza kubonyeza Control D au Command D ku deselect eneo. Kwa hiyo ndio lasso tool. Kwa mfano hapo naonesha tena hiyo lasso tool ya kawaida jinsi inavyofanya kazi. Naweza nikachukua eneo langu hili nikachora tu kwa free hand hapa, labda nataka duara langu tu ambalo liko zigzag tu kawaida, nije hapo, nikija mpaka hapo, sorry, nikija nikachora mpaka hapo, nikiachia basi eneo litakuwa limekuwa selected. Na nikibonyeza hapa Control J kama mwanzo nilivyokuwa nikielekeza katika tutorial iliyopita, eneo litakalobaki nikishai area yangu ya chini itakuwa imebaki eneo lile tu ambalo nimelichagua pale. Kwa hiyo turudi tena tufute hiyo, tualau layer yetu ya kwanza kama kawaida, tuje kwenye lasso tool zinazofuata hapa chini. Kuna polygonal lasso tool ambayo hii inasaidia nini? Hii yenyewe kama neno polygonal lilivyo, maana inakurahisisha wewe kuchora polygon ambayo wewe unahitaji. Unaona, unapeleka una click, unapeleka una click. Kwa mfano hiyo umbo letu la pembe tano hapo tuna select kitu ambacho kina pembe tano. Kwa hiyo hii inasaidia pia katika, inategemea unataka ukate kitu gani, inaweza kuwa ni picha, inaweza kuwa ni box, inaweza kuwa nini. Mbeleni kadri unavyozidi kufuatilia katika Swahili Tuts TZ utaona mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukafanya na hizi tools. Huu ni mwanzo tu wa jinsi tools zinavyofanya kazi. Ukizijaribu hizi tools kuzifanyia kazi utaona kwamba unazimaster na utakuwa tu expert katika utumiaji. Kwa hiyo kama hapo tukiduplicate, tukija tukitoa, tukishai na mia nyuma, utaona tumekata, imebaki katika lile, imebaki ile shape ambayo pale tumeichagua kutoka kwenye layer yetu. Lakini vile vile nionyeshe tena hiyo hiyo polygonal lasso tool Ambayo hapa unaweza ukasema umeselect eneo lako hili, ukachora hapo mpaka hapo, ukachora mpaka hapa, ukachora mpaka hapa, ukachora mpaka hapa, ukarudisha hapo, alafu ukadelete, manake ile eneo halipo tena, umesha delete ile eneo halipo tena katika nani yako, katika picha yako. Kwa hiyo tunarudi nyuma kidogo ni kuoneshe ya mwisho magnetic, Control Alt Z hapa, ukibonyeza Z unarudi hatua nyuma hivyo. Kwa hiyo tunaenda kwenye ya mwisho katika polygon 2 ambayo ni magnetic lasso 2, na kama nilivyosema mwanzo unaweza kubonyeza L ukawa unahama kutoka ya juu mpaka ya chini kabisa. Hii magnetic lasso 2 yenyewe huwa inafanyaje? Hii mara nyingi kama neno magnet lilivyo huwa inajaribu kujiattach kwenye sehemu ambayo inahisi kwamba ile sehemu ina edge sawa. Nadhani utanielewa zaidi nikiwa nafanya hapo. Ukiselect hivi kwa mfano hapo nikapeleka hivi, yenyewe inakuwa inafuatisha ile duara. Kwa hapo unaona kadri ninavyopeleka yenyewe inanasa kwenye duara, inanasa, inanasa, inanasa kwenye duara, inanasa kwenye duara, hapo hapo mpaka nairudisha pale ambapo nilitoa mwanzo. Inakuwa imenasisha duara langu lote. Nikisema delete, basi ina delete eneo langu lote lile. Yenyewe hii inakusaidia katika kuselect eneo ambalo labda lina rangi moja au liko pamoja au na edges ambazo zipo katika mtiririko. Kwa ukifuatisha unaona unafuatisha huku, inaenda yenyewe inakusaidia, inaitwa magnetic lasso tool. Kwa hiyo hiyo ndo lasso tool. Nadhani twende kwenye tool inayofuata ambayo yenyewe kuna quick selection tool na kuna magic wand tool. Kwa hapa hii quick selection tool nitakuonyesha inavyofanya kazi. Yenyewe ni kama hicho kiduara ambacho pia unaweza ukaongeza size yake hapo, ukaja unaweza kuongeza size hapa juu. Na ngoja tu nikukumbushe kwamba layer yoyote, sorry, tool yoyote utakayo select hapa juu hapo, kila unapo select juu itakuonyesha vitu gani unaweza kubadilisha kuhusu hicho kitu. Ukicheza na hivi vitu hapa utapata matokeo tofauti tofauti, lakini kwa sasa nimesema tuna select hii quick selection tool ambayo unaweza kai access kwenye keyboard yako kubonyeza W. Kwa hapa juu utaona kuna plus hapo na kuna minus. Maana yake plus kama unataka kuongeza eneo, minus kama unataka ulipunguza eneo. Utaelewa nikianza kufanya hapo. Na vile vile kuna hii hapa size ambayo unaongeza size na kupunguza kwa jinsi wewe mwenyewe unavyoona. Kwa mfano hapo size hiyo. Sasa hapo nikisema ni click hapo, ni click tap. Nikiclick hapo moja kwa moja ita select eneo hii. Kama tulivyosema inaitwa quick selection tool. Yenyewe inachukua eneo ambalo lina rangi inayofanana au pattern inayofanana au correction fulani ambayo inafanana. Yaani ni vitu fulani, ni pattern fulani ya rangi ambayo inafanana, yenyewe itakusaidia katika kuchukua lile eneo. Kwa hiyo hiyo ndio magnetic, sorry, nimekosea. Hiyo ni quick selection 2. Quick selection 2 nikija hapa tuione hapa, nipunguze kidogo size. Nikija hapa nikiclick utaona nimechukua eneo langu la njano tu, kwa sababu nimeona kabisa njano imeishia hapa, kwa hiyo imechukua eneo langu la njano peke yake. Kwa hiyo sometimes pia inaweza kukusaidia katika kukata picha, labda picha za watu na nini mbeleni, kama nilivyokuambia tutaonyesha. Hiyo ndio. Na ukitaka kutoa moja kwa moja unakuja kwenye right click unasema deselect, au unabonyeza command D au control D kama unatumia Windows, inatoka. Kwa hiyo hiyo ndio quick selection 2. Sorry, hiyo ndio quick selection 2. Kwa hiyo moja kwa moja ukija kwenye hapa naitwa chini yake utakuta kuna magic wand 2. Magic wand 2 yenyewe inafanyaje? Yenyewe pia inasaidia katika kufanya hivyo hivyo. Kwa mfano hapa tukija tukiselect, tunaona ni select njano, tukija kuselect hapa ni select hiyo. Lakini kuna technique moja nataka nikuelekeze hapa kwamba labda unataka uselect eneo hilo na eneo jingine. Ukihold shift ukihamia katika eneo jingine ita select na eneo hilo unalotaka. Ukihold shift utaona imeselect maeneo mawili, imeselect hapo na hapo. Lakini hapo hapo ni kuonyesha tena hii quick selection 2 yenyewe. Ukihold alt, kwa mfano hapo ilipo ni plus, ukihold alt, kwa mfano hapo nikaja nika hold alt, itabadilika sign, inakuonyesha kwamba ni negative. Negative maana yake natoa eneo ambalo silitaki tena. Nikija hapo ni click, utaona eneo limetoka, maana yake ile eneo Sitaki liwe selected hili. Kwa hiyo limetoka just kwa kuhold mouse yangu na kubonyeza alt. Nikitoa alt itarudi plus. Plus maana yake nataka eneo hili niliongeze, basi litaongezeka, ongezeka na click na click mpaka eneo langu litakapojaa kwa jinsi ninavyotaka. Kwa hiyo hizo ndo tools mbili ambazo nataka nizungumzie kwenye tutorial hii. Tumefundishana kuhusu lasso tool na pia vile tumefundishana kuhusu quick selection tool. Asante kwa kunisikiliza. Tu follow katika Instagram kama swahilituts tz, au unaweza pia ukatufollow katika Facebook page swahilituts tz. Nashukuru kwa kuwa na mimi. Mimi ni Yasin Zubeheri na hii ni swahilituts tz. Tafadhali subscribe kwa kuweza kupata tutorials zingine zinazokuja nyingi na ambazo zina ufundishaji mzuri zaidi na tutafika mbali sana kwa kukufundisha vitu vizuri vizuri sana ambavyo vinakuja hivi karibuni. Asante sana na siku njema.